Wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam jioni ya leo. Mwanamichezo wetu Nasibu Mkomwa alikuwa shuhuda wetu kwenye mchezo huo, ametuandalia taarifa zaidi akiwa na mwenzetu Shaffih DAUDA kwa pamoja kutoka uwanjani hapo.
Simba ndio vinara wa kundi na hawajapoteza mchezo wowote. Dakika 90 za jasho na damu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha El Merreikh kutoka nchini Sudani zimemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Simba kunako dakika ya 17 kupitia kwa Luis Miquissone, dakika ya 38 kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, huku Chris Kope Mugalu akihitimisha bao la tatu na la ushindi katika mchezo huu na kuifanya Simba ijikite zaidi kileleni mwa msimamo wa kundi A baada ya kufikisha alama 10. Baada ya dakika 90 kumalizika, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Mfaransa Didier Gomes akaeleza kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90, lakini pia akieleza matumaini yake makubwa na hitaji lake kubwa la kuhakikisha anashinda mchezo dhidi ya AS Vita na kuiweka Simba katika mahala pazuri ili ifanikiwe kufuzu hatua ya robo fainali msimu huu.
We stay very concentrated, very serious. I know this team of El Merreikh, and I was completely sure that they will give all. So it is what they have done, but today I think that we were better. We need a result, a very good result, and against Vita Club is very important because I think that 10 points will be not enough to reach the quarterfinal. Simply, we need to be ready to fight and to play a big, big match against Vita Club here at home. And hoping that all of them could be here is very important.
Nyuma ya Simba yupo CEO Barbara Gonzalez ambaye baada ya dakika 90 kumalizika ameeleza kile ambacho wamefanikiwa Simba kama uongozi na kufanya vizuri katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Uzito wa uwekezaji wa mwenyekiti katika miaka mitatu minne Mohamed ameongoza, amewekeza ndani ya Simba, tumetokea na ushindi wa namna hii, haijawahi kutokea. Tunaongoza group, haijawahi kutokea. Hii ni matunda ya uwekezaji wa Mohamed Dewji. Kwanza tumshukuru mwenyekiti wetu, wa pili tuwashukuru wachezaji kupambana kwa moyo, watatu tu ni Mwenyezi Mungu. Asanteni wanahabari kwa kutoa coverage kubwa, kwa tuonesha kwamba unatupenda, sio Simba, unapenda nchi yenu. Ndio maana unatoa coverage, unaona kwamba Simba inaleta matunda mazuri.
Barbara, tunaona kwamba kama ulivyosema kwamba haijapoteza mchezo wowote kwenye grupu, ni unbeaten mpaka hivi sasa. Labda target yenu ni kumaliza kundi mkiwa hamjafunga kwenye kundi?
Hivyo hivyo tuendelee hivi hivi. Unajua mechi ya AS Vita itakuwa ngumu sababu leo wamepoteza nyumbani, ni ngumu, na pia mechi ya Al Ahly nyumbani kwao kule Cairo ni also very difficult, so tungependa tuendelee unbeaten.
Mchezo wa leo ambao umechezwa pasipo na mashabiki, miongoni mwa waliopata nafasi ya kuushuhudia mchezo huu ni Shaffih DAUDA ambaye baada ya dakika 90 kumalizika ameeleza kile ambacho amekiona ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Mkapa. Shaffih DAUDA, umetazama dakika 90 na ni miongoni mwa watu ambao wamepata bahati ya kutazama mchezo huu kwa sababu ni watu wachache ambao wameingia uwanjani. Nini ambacho umekiona ndani ya dakika 90 na Simba walifanikiwa wapi na kaondoka na alama zote tatu na mabao matatu?
Nilichokiona cha kwanza ni Simba kuingia na plan ya kupata matokeo ili waweze kuendelea kutengeneza mazingira ya kufika hatua ya robo fainali. Toka mechi ilipoanza, msingi wao umekuwa ni kutoruhusu mpinzani kufunga. Kwanza hilo limeendelea baada ya mechi kumalizika leo, wameshinda mabao 3-0. Maana yake bado wanaendelea kubaki na clean sheet. Walikuwa wanacheza kwa ujanja mwingi hasa wakijua kwamba Al Merreikh ilikuwa ni mechi yao muhimu sana kwa ajili ya kuwapa matumaini ya kuendelea kubaki kwenye mashindano. Kwa hiyo walijua kwamba watakuja nao na nguvu, lakini bado still Simba walionekana kuwa imara zaidi na wali create nafasi za kutosha, wakaweza kuzitumia kupata mabao matatu ambayo yamewafanya kuendelea kubaki kileleni kwa kufikisha pointi 10, Ahly pointi 7 baada ya ushindi wa leo wa mabao 3-0 mbele ya AS Vita. Kwa hiyo Simba wana nafasi ya kuingia robo fainali, lakini yategemea na mchezo ujao wa Vita hapa kwenye uwanja wa Mkapa. Ni mechi ambayo ni ngumu sana kwa maana ya Vita ama beki na pointi 4, naye atakuja kama alivyokuja Al Merreikh leo, anakija ikiwa ni fainali yake na anahitaji naye kushinda kwa aggregate. Ni mechi ambayo ina kutokana na zile criteria za kupita baada ya matokeo kuwa yamelingana, ni head to head of course inaangaliwa kati ya timu ambazo zinakuwa zimelingana matokeo. Simba alishinda 1-0 ugenini, kwa hiyo Vita akishinda hapa sio tena kuja kuchukua pointi 3.
Lakini anataka ashinde awe na matokeo ya aggregate mbele ya Simba, umeelewa? Kwa maana ushindi wa mabao mawili au hata akishinda 2-1, ina maana anakuwa na ile sheria ya goli la ugenini, si ndio? Akipiga hesabu kwamba mechi ya mwisho kule Kinshasa amalizane na Al Merrikh afikishe naye pointi 10, akiomba Simba apoteze mechi ya mwisho dhidi ya Ahly kule Misri, ambao pia Ahly na yenyewe ni fainali kwao, kwa sababu bado kama watakuwa hawaja kupata matokeo kwenye mechi yao ijayo dhidi ya Al Merrikh ambayo itacheza Sudan. Kwa hiyo kwa kifupi leo mechi imekwisha vizuri salama, matarajio ya wengi ndo yalivyokuwa.
Ukitazama kuna wakati wachezaji wa Simba walikuwa wanakosa mabao mengi ya wazi, labda kukosekana kwa mashabiki ndio kile ambacho kimeathiri pia kupoteza ule umakini kwa wachezaji wa Simba, lakini pia ina athari gani katika mchezo unaofuata dhidi ya AS Vita?
Ilikuwa ni pressure. Unajua mechi ilikuwa ni tofauti na mechi zingine. Hii mechi ilikuwa na pressure kwa maana ya walikuwa wanahitaji kuconvert nafasi ambazo wangezipata, wakijua mechi ya profile kama hii ni nadra kupata nafasi nyingi. Kwa hiyo sometimes nilikuwa nahisi, nafikiri ni pressure tu, na walivyotulia waliweza kuconvert zile nafasi walizozipata, Miquissone, Mugalu pamoja na Shabalala na Morrison alicheza vizuri sana kusaidia kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo nafikiri nafasi ambazo alipoteza ilikuwa ni pressure tu ya kawaida kutokana na ukubwa wa mechi jinsi ilivyokuwa, lakini mwisho wa siku wameweza kufunga magoli matatu pamoja na kupoteza nafasi walizozitengeneza hapo mwanzo.
Unaona Simba ikicheza bila mashabiki pia itakuwa ina nafasi hiyo ya kufanya vizuri.
Wanaweza kupata matokeo, na ndio maana wakati tukizungumza hii game kwenye hili game ya Clouds pale asubuhi nilizungumzia kwamba Simba amepata matokeo, hajafungwa mechi mbili alizocheza tayari away bila mashabiki. Mechi aliyocheza na Vita haikuwa na mashabiki, alishinda. Na mechi aliyocheza na Al Merrikh pia haikuwa na mashabiki, hakufungwa. Kwa hiyo kutokucheza na mashabiki mimi sioni kama inaweza kuwaathiri kwa namna yoyote, kwa sababu mpira unacheza leo, tulikuwa uwanjani, wewe ulikuwa unaona, ukiwa umeandaa timu, una kikosi imara, unaweza ukashinda katika mazingira yoyote yale.
Okay, nikushukuru sana.
Asante.
Kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Akiwa na Shaffih DAUDA kwa pamoja waliutazama mchezo huo wakiushuhudia moja kwa moja uwanjani hapo kwa niaba yetu, kwa sababu si wengi wetu ambao tuliruhusiwa kuingia uwanjani kwa taratibu ambazo ziliwekwa kwenye mchezo huu, na hicho ndicho ambacho wao walikishuhudia kwenye dakika 90. Na kabla ya kurejea hapa studio kuzungumza na wachambuzi wangu hapa, nikujuze kwamba mchezo huu pia umefuatiliwa na wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na kabla ya kwenda kwenye mkoa mwingine, kwanza nikupeleke kule visiwani Zanzibar kwa mwenzetu Abubakar Hatib Kisando ambaye yeye alizungukia moja ya vijiwe ambavyo vilikuwa vina mashabiki wengi waliokuwa wakifuatilia mtanange huo, na baada ya dakika 90 akazungumza nao mambo yakiwa hivi.